Ifike kule Marich Pass, na nitarudi hapa wakati kandarasi itakuwa tayari, ndio tukuje tuendeshe hiyo maneno, tuhakikishe ya kwamba kaunti ya Baringo, ya Elgeyo Marakwet, ya West Pokot iko salama kama sehemu zingine za Kenya. Mimi nawashukuru sana wananchi wa hapa kwa sababu miaka miwili tatu iliyopita tulikuwa na matatizo makubwa sana ya kukosekana kwa usalama. Watoto wetu wengi hawakukuwa wanasoma, tulikuwa na matatizo, maafa na yale mengine mengi. Tulikuwa hapa na ibada maalum on Sunday, Jumapili iliyopita, ibada ya shukrani kwa amani ambayo imekuja katika Kerio Valley, na hiyo amani itafaidi watu wote, itatupatia nafasi ya watoto wetu kusoma, itatupatia nafasi ya wananchi kuendelea na biashara yao na kilimo na ufugaji, na itatusaidia kuhakikisha kwamba tunazalisha uchumi, ndio tuweze kufukuza njaa na tuweze kufukuza umaskini na tujenge utajiri, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Kwa hivyo we are going to do the roads for you, we are going to do value addition vile mjumbe wenu wamesema. Hapa tuko na kiwanda ya KVDA ambaye tumekubaliana tunaipanua, tumeongeza milioni 100 ingine tuweze kutumia value addition kwa maembe yenu, ili maembe yenu tuondoe brokers wale wako hapa katikati wanasumbua nyinyi, wanakuja wanakuko kwa shamba wananyang'anya wewe maembe yako, wanasema oh, bei iko chini, sijui nini nini, wanakupatia story, si ndio? Sasa hawa watu mtakuwa tunawaambia tukutane baada ya factory. Ikitoka kwa factory ikishafanyiwa value addition, tuongee kutoka hapo, ama mnasema namna gani? Si namna hiyo? So mmoja wale jinge tuye tayo li wasikuja hapa kusumbua sisi, na hawa wabunge tutashirikiana pamoja na wao tuhakikisha kwamba Kenya hiyo kazi hiyo inasonga mbele. Mimi nataka nichukue nafasi hii niwashukuru tena na tena. Tumetoa examination ya watoto wetu leo. Hiyo examination imetoka kwa njia mzuri. Ile waalimu wengi tumewaajiri karibu 50,000, 76,000 wametusaidia. Mambo ya masomo yetu ya Kenya inaanza kuonekana sasa, inaelekea mahali mzuri. Ile science subjects tumeongeza wale wanafunzi ambao wamefaulu. Masomo kwa ujumla, the results ya mwaka huu ni bora kuliko results ya mwaka uliopita, kuhakikisha kwamba wale walimu tuliwaajiri wameanza kufanya kazi na wanatusaidia to improve education outcomes. The teachers we hired, the facilities we have provided, the additional budget we have committed has now begin to bear fruit. We are seeing that our examination passing is better than last year. STEM subjects have performed better than last year, and even our girls have performed better than they did in the past. Kwa hivyo hiyo kazi yote tutashirikiana tukiwa pamoja. Kwa sababu ya nafasi ya masaa na bado tunaenda mbali, wacha niwachie hapo, lakini nitarudi hapa tena, si ndio? Mawendi kotianitawege eh? Tarudi hapa tena. Tunataka sasa nichukue nafasi hii, wacha niwaonyeshe kwanza viongozi tuko nao hapa. Si mnajua Kangogo Bowen, huyu ni mjumbe wenu. Huyo mwingine hapo anaitwa Debra Mulongo, waziri wa mambo ya afya. Huyo mama, simama hapo mama, ndio uonekane. Unajua wanataka kuona huyu mrembo, huyu ndio mama waziri wa nini. Na huyo PS hapo anaitwa Mary Muthoni, huyo ni PS anasaidiana na huyo mama kwa mambo ya matibabu. Na huyo pale ni waziri pia. Wapi waziri Beatrice? Bado ako hapa? Oh, but Beatrice, tulikuwa hapa na waziri ambaye anahusika na mambo ya special programs na chakula na mambo ingine, ametoka hapa, ni pia mama anaitwa Beatrice. Si mnaona wamama wako na nguvu kwa hii dunia. Huyu mama ni waziri, huyu mama mwingine hapa anaitwa Alice Wahome. Huyu ndiye anatengeneza titles, ndiye amebebana na hizo titles. Pigeni makofi. Na hapo tuko na PS wake anaitwa nani? Huyu anaitwa Nixon Korir. Huyu ndio PS wa huyu mama.
Na pale tuko na PS Raymond Omolo, huyo ni PS wa mambo ya interior, na huyo Kipchumba ndio CS, waziri wa mambo ya usalama. Mnamjua? Eh? Mnamjua? Oh. Haya. Na ule pale ni PS wangu pia anaitwa Madam Warrior, ni PS wa mambo ya TVET na kupanga vile watoto wetu watasoma. Na tuko na senator wetu Bwana William, nimemuonyesha. Tuko na chairman wetu wa mambo ya CDF anaitwa Bwana Oluoch. Tuko na Farah Maalim, yeye ni mbunge wa kutoka Garissa. Tuko na senator wa Eldoret Bwana Mandago. Tuko na mjumbe wa Moiben Professor Bartoo. Tuko na huyu ndio chairman wa mambo ya manyumba na mambo ingine mingi anaitwa Ng'eno. Tuko na Peter Lochakapong, ni mbunge wa jirani wetu hapa ng'ambo hiyo. Tuko na Bwana Tindi Mwale, ni mbunge kutoka kule Kakamega, na hawa watu wengine wote ni watu wazuri. Tuko pia huyu gavana wetu wa Uasin Gishu, mnajua anaitwa nani? Ati koti mbili. Eh, huyo koti alikuwa koti moja saba. Zamani amenunua ingine, sasa imekuwa koti mbili. Na tuko na Wainaina hapo, yeye ni mbunge wetu nominated wa sehemu hii yetu. So karibuni sana. Sasa PS, watu wa title wakuja hapa tuwapatie title. Oh, tuko na huyu engineer anaitwa sijui ni engineer ya nini, lakini tu ni engineer tuseme, anaitwa Oscar Sudi. Nasikia zamani alikuwa area huku, sasa amepeleka ya engineering mpaka imefika Eldoret. Asante sana.
Stephen Kikoech Rotich. Mheshimiwa Rais, hizi 30 peke yake kama ishara, na kama ulivyotangaza, wale wengine watapokea zao. Akipokea anapita moja kwa moja, atafuatwa na Elizabeth Suter. Elizabeth Suter atafuatwa.